Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni muda mwingine tena tunakutana kupeana taarifa zote zinazoendelea kwa mtandaoni. Ebana, so unajua bana, ukiwa mwanafamilia wa 2gether huwezi kujutia kwa sababu taarifa inapoingia tu mtandaoni sisi tunapita nayo afu tunakusogezea mwanafamilia tuweze kushare pamoja. Bana, nimetoka kuletea taarifa kuhusiana na Zari the Boss Lady, ule ujumbe alioandika kwa watu ambao ni mahaters wake ambao wanamchukia. Ameandika kwamba kwa kila mwanamke aliyefanikiwa nyuma yake huwa kuna watu wengi sana ambao wanakuwa wanamwandama na kumuongea vibaya kwamba huyo analala na nani, anatoa wapi pesa, vitu kama vile. Nadhani nimekuletea mwana 2gether Family na wewe umeweza kuenjoy. Sasa baada ya huo bana ujumbe, issue zinaendelea kuwa kubwa sana kiukweli, zinaendelea kuwa kubwa sana, zinaendelea kuwa kubwa sana, yani wanaongea sana kuhusiana na ile gari alilonunuliwa na Diamond, si kaongezewa pesa na Diamond, si hatujui, lakini ukweli ni yeye mwenyewe jinsi alivyoposti mara kwanza alisema kwamba hivi, "Thanks Baba T for top up", manake asante Baba Tifa kwa kuniongezea kiasi cha pesa kununua lile gari. Umeona? Lakini sasa watu maneno yalivyo mtandaoni ni kwamba wanaongea kwamba Zari kanunuliwa gari na Diamond Platnumz. Sasa Zari maneno yamekuwa mengi sana kikweli, anamuuzi mengine, anamuuma, anachukia kikweli, nafikia point anaona kama ni upuuzi sana. Umeona, kuna watu wengine wanasema kwamba mara amehongwa, si amefanyaje, anadanga, vitu kama vile. Nimeshakusogezea taarifa kama zile. Sasa baada ya kupost ule ujumbe kwenye Insta story akiwa kwenye gari afu kaandika ule ujumbe, ameona haitoshi sasa tena, ameenda tena Insta story akaandika ujumbe mwingine tena kuhusiana na hili swala la Diamond kununua gari au kumuongezea pesa kununua gari. Unaona, huenda hapa ni tofauti, ni issue ya lugha. Unajua si Watanzania kidogo Kiingereza kwa kinatuchanganya nini, so unajua ni lugha ya watu. Issue ya top up watu hawakuelewa. Watu wengi hatukuelewa, yani walio wengi hawakuelewa kwamba top up ni nini. Ni kununua gari, amenunua gari mpya au ameongezewa pesa kununua gari. Umeona? Zari inabidi aje afafanulie sasa hiyo maana ya top up ni nini sasa. Kwa wale ambao hawaelewi sasa wanaendelea kumwandama kwamba Diamond kanunua gari. Akasema kwa wale ambao inawahusu fresh, ila kama ikuhusu kausha. Umeona? Akasema kwamba mambo ya top up imeleta balaa. Alafu akaweka emoji fulani za kucheka sana. Mambo ya top up imeleta balaa. Akacheka. Alafu akasema kwamba top up ni mchango jamani, eh? Top up ni mchango. Eti sio ati kanilipia zote ama kaninunulia gari yeye, hapana, ni mchango. Kwani kuna ubaya gani? Mnatoka na makamasi ya nini? Lugha ndo tatizo. Kwa anauliza kwamba kaninunulia gari, sio kama kaninunulia gari, ni mchango tu. Kwani kuna ubaya gani kuniongezea kiasi cha pesa? Mnatoka na makamasi ya nini? Au lugha ndo tatizo? Ama akili zenu ni ndogo? Msiumizwe na maisha ya mtu, kwani wote binadamu tumepewa masaa 24. Kwa hiyo masaa 24 hebu yatumie kwa akili na utafanikiwa. Na kama una mshikaji wako na unaweza kumuomba hela akununulie gari, basi mwambie akununulie hata VITZ, VIT yani hapa sasa ndo akawa ametoa sasa kwamba na wewe basi kama unaona kama inakuuma sana mimi kununuliwa gari, basi mwambie mshikaji wako ndiye akununulie gari sasa, hata AST akununulie uhongwe. Na wewe kama unavyoona mimi nimehongwa, basi fresh, mimi yule si ni mzazi mwenzangu kanihonga, basi nawe mwambie hata mshikaji wako akuhonge. Kwa hiyo inakuuma nini? Kila mtu ana masaa 24, basi tupambane na haya masaa 24, kila mtu atafanikiwa. Kwa hiyo ni ujumbe fulani ambao uko fresh kiukweli, yani ni ujumbe fulani amewajibu kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Kila mtu amezaliwa na maisha yake, kila mtu ana mustakabali wake wa maisha. Kwa hiyo wewe una masaa 24, mimi na masaa 24. Usikalie kumuongelea mwenzako. Wewe bora ujifunze kupitia yeye aliyefanikiwa na upitie mle mle. Masaa 24, akikata masaa 24 mwenzako kashapata gari, wewe una nini? Hauna kitu chochote, kazi kumuongea mwenzio. Inakuwa sio fresh kiukweli. Zari na ujumbe fulani ambao ameutoa kwa mashabiki zake ambao wanamchukia. Wewe una maoni gani kuhusiana na ujumbe aliotoa mwanadada Zari the Boss Lady kuhusiana na watu ambao wanamchukia kwamba kanunua gari, kanunua si kaongezewa pesa, wanamchukia, wanamuongea vibaya? Shusha comment yako na sisi tunapita nayo kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye. Asante.